Katika kuhifadhi transaction zetu ama information zetu katika tables, kuna muda tutahitaji kuweza kuhifadhi vitu mbalimbali kama vile muda, tarehe ama muda na tarehe kwa pamoja. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia namna gani tunaweza tukastore tarehe, namna gani tunaweza tukastore muda, lakini pia namna gani tunaweza tukastore katika database yetu, katika table letu tarehe pamoja na muda katika table letu. Nimetengeneza table langu hapa ambalo nimelita dates, ambalo nikimwambia description dates ni hili hapa. Table langu nimelitengeneza lina column tatu. Column ya mwanzo kabisa ni col_date ambayo ina data type ya date, ambapo humu utakwenda kustore date peke yake. Lakini column ya pili ina data type ya time ambayo hii tutakwenda kustore time. Lakini pia column ya tatu tumeita date and time ambayo ikiwa ina data type ya date time, ambapo humu tutakwenda kustore date pamoja na time katika table yetu. Kwa hivyo tuanze kuingiza record moja moja ili tuweze kuona. Kwa insert record tayari tunafahamu insert into dates. Nitaingiza column moja moja ili uweze kuona tofauti. Kwa nita insert into dates, nitafungua bracket yangu, kwa nitaingiza col_date tayari, ambapo values yake itakuwa ni current_date. Hii current_date ni function ambayo itaingiza tarehe ambayo tupo nayo hapa sasa hivi ama kwa muda huu ambao mimi na rekodi. Tukapiga enter, tayari row moja imekuwa affected. Tukiselect everything from dates, tayari tunaona tarehe imeandikwa moja kwa moja mwaka 2024 mwezi wa 12 tarehe 25. Kwa hivyo hii ni function ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuweza kupata ile current date ambayo ipo. Lakini vile vile tunaweza tukapeleka mbele hizi siku. Tunaweza tuka insert information nyingine, then hapa baada ya current date tukamwambia plus 5, kwa maana baada ya tarehe ya leo plus na siku nyingine 5 mbele. Tutapiga enter na itakuwa imeingia. Tukiselect everything from dates, nayo tarehe imebadilika, imekuwa tarehe 30 mwezi wa 12 2024. Kwa maana hiyo zote ni possible. Unaweza ukaingiza tarehe uka plus na siku mbele, lakini pia unaweza uka decrease tarehe na mfano wa hayo. Hiyo ni kwa upande wa tarehe, na hii inafanya kazi kote kote, either iwe katika ni tarehe, iwe ni time, ama iwe ni katika date and time, zote inafanya kazi kuweza kuongeza mbele ama kuweza kupunguza. Kwa hivyo mfumo huo huo, namna ambayo tumetumia kuweza kuingiza date, twende tukaingize time, tuingize na date time, tuone nazo zitakuwa vipi ama zitakuwa stored vipi katika table yetu. Kwa hiyo tutamwambia insert into dates, ambayo column yetu kwa sasa hivi tunahitaji kuweza kuingiza col_time, ambapo values yake tunahitaji kuweza kuingiza current_time, nafungua na kufunga, na tunafunga tena na kupiga enter, tayari information imeingia. Select everything from dates, tayari tuna time ambayo imeshaingia, ambapo muda ambao una rekodi kwa sasa hivi ni saa 5 na dakika 7 na sekunde 24, muda ambao na rekodi. Kwa hiyo tunaweza tukaingiza time yapo, lakini pia tunaweza tuka add na masaa mengine mbele kwa kadri ambavyo tunahitaji kuweza. Lakini vile vile tunaweza tuka store date and time kwa pamoja, tarehe pamoja na muda ambao unafanyika tukio pengine. Kwa mfano mtu anajiregister, anahitaji kujua alijisajili muda gani, tarehe ngapi na saa ngapi, information zote hizo. Statement ni zile zile, tuta insert into dates. Column ambayo nahitaji kuweza kuwaka nayo kwa sasa hivi ni hapa call time and date. Okay, Nicole, okay, Nicole_time_end_date, ambapo values ambazo nahitaji kuweza kuingiza itakuwa ni now. Kwa hivyo hapa tumetumia function ya now kwa maana ya kwamba tunahitaji ule muda ambao upo sasa hivi, current, tarehe na kila kitu. Tutapiga enter, record yetu imekuwa inserted. Select everything from dates. Okay, select everything from dates. Tayari tumeweza kuona hapa mwaka 2024 tarehe 12, mwezi wa 12 tarehe 25 na muda wapo saa 5 na dakika 8 na second 51. Hapa tulipoingiza ilikuwa ni saa 5 na dakika 7 wakati tunaingiza time tupu, lakini sasa hivi wakati tunaingiza date and time imekuwa updated tayari, ilikuwa ni dakika 8 kwa information zote zimeingia. Kwa hivyo function hizi tutakuwa tunazitumia mara kwa mara, inawezekana ukawa unazitumia hata sio sasa katika practical za sasa hivi, lakini kwa baadaye katika kazi zako utahitaji kuweza kutumia, kuweza kustore date, kuweza kustore time, lakini pia kuweza kustore date and time.